الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu Waislamu, kwanza hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba ametuongoza tukawa ni miongoni mwa waja ambao walioongoka na kuwa ni Waislamu. Hii ni neema ya kwamba mja anapopawa neema ya kwamba yeye akawa ni Muislamu, akawa yuifuata dini ya haki, akawa yuamwabudu Mola wake. Hii ni neema kubwa, sababu leo kuna watu wautaka Uislamu lakini hawaujui vipi wataupata. Leo kuna baadhi ya sehemu watu walikwenda kufanya da'wa, wakifika wakaambiwa, mulikuwa wapi miaka yote jamani, hamkutuletea Uislamu. Uislamu ni neema. Wenzetu wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa katika zama za ujahilia wakaja wakaingia katika Uislamu, waliona tofauti kubwa baina walipokuwa katika ujahilia kabla ya kuingia katika Uislamu na baada ya kuingia katika Uislamu. Na ndiyo sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin فجاءنا الله بهذا الخير وجاء بك، فهل بعد هذا الخير من شر؟ نعم. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliya, sisi tulikuwa katika zama za ujahilia, zama ambazo kulikuwa hakuna dini, hujaletwa wewe, hujatumilizwa, zama za ujahilia. Nyinyi mwaita days of ignorance. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatuteremshia khairi hii. Khairi nini? Ni ya Uislamu. Khairi ni ya Uislamu uliowaleta watu pamoja, ukawaleta watu katika maadili ya kibinadamu na kiutu na kuabudu Allah, Allah ambaye aliumba mbingu na ardhi. Watu walikuwa hawajui, Wajua ni masanamu wanaishi. Wajaa bik, tena badala ya kuleta kheri ya Uislamu akakuleta wewe. Alhamdulillah, leo tukaongoka tukawa ni Waislamu. Kwa hivyo sote leo hapa twamshukuru Allah kwamba antujalia ni Waislamu, tukaweza kukutana mahali kama hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, tukamwabudu Allah. Sote ni kitu kimoja, mweupe mweusi, mkubwa mdogo, hakuna discrimination katika Uislamu, kubaguana. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Haya ndiyo maneno ambayo aliyasema Hudhaifa ibn al-Yaman kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya neema alopawa mwanadamu ya Uislamu ambao sisi yatakatuishukuru. Tumepawa neema ya siha, tumepawa neema ya akili, tumepawa neema ya kwamba Allah antujalia sisi tukatoka ndani ya majumba yetu tukenda tukatafuta ilmu. Uislamu haukubagua ilmu, ilmu ni ilmu, na bali ukichunguza sana baadhi ya ilmu ambazo leo zasomeshwa na wasokuwa Waislamu au katika maskuli, asli yake zatoka katika Uislamu. Physics asli yake yatoka katika Uislamu. Chemistry asli yake yatoka katika Uislamu. Biology asli yake yatoka katika Uislamu. Leo mkisomeshwa masala ya jinsia, masala haya miaka 1400 yameelezwa ndani ya Qur'an. Wao wametoa ndani ya Qur'an. Universities ambazo maarufu katika historia ya ulimwengu zilianzishwa katika nchi za Kiislamu. Faculties za medicine zilianzishwa na Waislamu, wakatukua wao ya kwamba ilmu za Waislamu wakaja wakazifasiri wakaendelea nazo, sisi tukabaki nyuma. Lakini isije ikaingia fikra kwa Muislamu yoyote ya kwamba civilization ni jambo ambalo limeletwa na Western countries au Western. Si kweli. Civilization imekuja kwa Waislamu, waloletwa ni Waislamu. Ndio ukaleta mavazi, ukaleta tarbia, ukamfundisha mwanadamu kula na utu na usiwe katika uchi wa mnyama. Mwanamke wa Kiislamu ukamfanya mwanamke yule ambaye alikuwa atukuliwa ni kitu ambacho hakina thamani, ikamweka katika stara, ikamvalisha hijab. Ile ndiyo civilization. Si kwamba mtu atoke avae kijigua kifupi, asema kwamba enda kanisani, avae nguo ya kubana. Ndiyo nini maana yake? Je, ndiyo maadili? Ndiyo maendeleo? La. Ndugu zangu, hasa nasaha hii napenda kutoa kwa ndugu zetu wadogo zetu ambao ni wanafunzi. Munasaba wa khutba ya leo ni nasaha ambayo twaitoa kwa wanafunzi, kwa kwamba hivi sasa ya kwamba twaelekea kwenda kumaliza mwaka huu wa masomo. Hapana shaka mwaka huu wa masomo ulikuwa ni mwaka ambao una changamoto nyingi sana, hasa tukiangalia kwamba watu walikuwa watoa katika mitihani ya COVID, ikabidi ya kwamba kalenda ya masomo yaende mbio mbio, ama sio? Najua mumpata tabu, masomo syllabus ya kuwa covered mwaka mzima imekuwa covered ya 6 months, mukapelekwa mbio, mukachoka. Na hivi sasa ni wakati ambapo twenda katika likizo. Ndugu zangu, Dini yetu ni dini ya kunasihiana. Dini yetu ni dini ya kuelekezana. Kwanza kabisa mwanadamu atakafahamu ya kwamba amepewa neema nyingi na Mola wake, neema za afya. Wengine ni wagonjwa hawakuweza kuja skuli. Neema ya akili, wengine ni wazima lakini leo wako majumbani ya kwamba hawana akili, ni wagonjwa na kadhalika kadhalika. Kwa hivyo kitu ambacho Muislamu au kijana wa Kiislamu ataka ajipange, ataka afikirie mustakbali wake, na Uislamu haukukatazi kijana wa Kiislamu yani kufikiria mustakbali wake, bali ni jambo ambalo limo katika dini. Mustakbali wako wa maisha yako wa umri wako lazima, si kwamba mpaka uwekewe kariarama uje uambiwe ya kwamba wewe ukisoma masomo haya wewe utaweza ukipasi kuchukua faculty kadhaa. Haitoshi. Lakini Uislamu watufundisha nini kwa kijana wa Kiislamu kutumia wakati wake na ficha yake? Kwanza kabisa yataka tufahamu Allah ametuleta katika ulimwengu huu, lengo na madhumuni ni ibada, kumwabudu yeye. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Mola wetu atuambia hakuumba majini na binadamu illa kwa ajili ya kuja kuniabudu mimi. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kumwabudu Mola wetu sote. Unapokuwa unaingia katika baligh, uwe ni msichana au ni vulana, ya kwamba maadamu ni Muislamu, kila aliloamrisha Allah wewe la kupasa, swala, kufunga na mengineyo lazima. Jambo la pili ya kwamba yataka tufahamu, Muislamu lazima asome dini yake, sababu kunaposoma dini yako wewe ndio itakuwa ni sababu ya kwamba ni kinga, itakuprevent wewe na kila aina ya changamoto tokea utakapoanza maisha yako wewe mpaka kwa mtu mzima. Kwa hivyo ilmu ndiyo jambo ambalo la umuhimu, ilmu ya kumjua Mola wako, ilmu ya kujua dini yako, ilmu ya kujua Mola wako akuamrisha nini, ataka ufanye nini, na wewe wataka radhi za Mola wako utafanya jambo gani. Hili ni jambo ambalo muhimu, na ndio nkarudia nkasema ya kwamba Uislamu haukubagua ilmu. Ilmu ni ilmu, muhimu katika ilmu ile usitoke katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, usitoke katika mipaka ya Mola wako. Wewe wasoma lakini ukafanya mambo ambayo hayafai Muislamu kuyafanya. Moja, wewe wasoma lakini mche Mola wako. Unapomcha Mola wako Allah atakupa taufik katika masomo yako uperform vizuri, atakupa akili, atakufanya wewe uwe bright. Dalili katika Qur'an, Allah asema fattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala atawafunza, atapanua akili zetu. Waman yattaqillah, mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanafunzi wenzangu, wanaume na wanawake, masiku haya yaja ya siku ya likizo. Je, twataka tuyatumie vipi? Kama wanafunzi wa Kiislamu tutumie vipi likizo yetu iwe na faida, isiwe na hasara? Hapana shaka nyinyi mwaona, mwasoma, ni watu hapa mulipo ni machuani, mwamuona mwanafunzi ambaye alikuwa na bidii ndani ya skuli, hachezi, asoma, akimaliza performance yake wamuone ya kwamba ampate nafasi ya kwenda campus. Ama yule ambaye alikuwa iwacheza, hasomi, ana mambo mengine yasofaa, akiwa guided na walimu, akipewa nasaha na wazazi, anapuuza.
Antupa wakati wake, ametupa pesa za wazazi wake za fees, pengine mama enda teza chama, yuenda katika chama yuwakopa akulipia fees. Leo mpata D, D, E, flop, failed. Mzazi wako atasikia vipi? Hata kama wewe utakuwa ni don't care, lakini mzazi wako atakuwa vipi? Ataona vibaya, amepoteza nguvu zake. Kwa hivyo wewe utajifunza ulioko nyuma ya kwamba sitaki kuwa na huyu, nitaka kuwa na mtoto ambaye atafanya bidii. Na vile vile wakati tunapokwenda katika likizo ya Disemba, jambo la kwanza ambalo nasaha napenda kuwatoa kwa watoto wa kike na kwa watoto wa kiume, jamani, tutumie fursa hii katika mambo mazuri, katika mambo ya kumridhisha Mola wetu, katika mambo ambayo ya maendeleo, katika mambo ambayo ya kujifunza. Kujifunza kumaliziki. Kwa hivyo jambo la kwanza, nyinyi mumekuwa na changamoto mwaka huu kwa sababu ya COVID epidemic. Kwa hivyo ya kwamba kitu ambacho iliyoko aula, jambo la kwanza, tukua wakati wako katika likizo yako hii, katika vacation yako hii ya kusoma dini yako. Na hakika wengine ambao walikuwa ni candidates wa form 4, candidates wa 8, candidates wa 6 ambao wanakwenda junior secondary, ni watu ambao walikuwa very busy. Na mnapokuwa secondary school masomo yanakuwa ni tight kila unapokwenda mbele. Mwajua sisi tulikuwa na wanafunzi kama nyinyi, lakini kitu ambacho kilichoko, weka time yako ya kusoma dini yako. Kwa hivyo mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ndugu yangu mwanafunzi, yani ya kwamba nakuomba vacation ikianza, usianze ukasema ya kwamba mimi nataka kurelax. Jiwekee wakati wa kurelax na kujiwekea wakati wa kuja msikitini hapa na kusoma Qur'an. Jiulize, wewe ni mtoto wa Kiislamu, najua kusoma Qur'an, najua dini yangu, najua yale mambo ambayo ya wajibu. We mtoto wa kike jiulize, najua kusoma mimi Qur'an, najua namna ya mimi yale mambo yangu yanayonipasa kuyafanya kama mwanamke, mtoto wa kike wa Kiislamu. Muna changamoto nyingi nyinyi, na nyinyi mwajua mengi zaidi, hatuna haja ya kuyaeleza. Kwa hivyo twawaomba ndugu zangu, nasaha kwa wanafunzi, jambo la kwanza twawaomba, yani musipoteze nafasi zenu. Rudini katika misikiti, rudini kwa walimu wa dini, mupate time ya kusoma Qur'an, mupate time ya kusoma dini yenu. Msioni ya kwamba nyinyi mwapoteza time yako. Ukija ukisoma dini yako hupotezi. Je, hufai kupumzika? Hufai kurelax? Wafaa kurelax, wafaa kupumzika, lakini wapumzika vipi? Ili ya kwamba kujichunga, usitoke katika mstari ukenda katika njia ambayo ukiathirika. Hapa ndipo mahali pa kuchunga, hasa watoto ambao wanaomaliza secondary school, wa kike na wa kiume. Relaxation iko, lakini kwa njia sawa. Hukuambiwa kaa nyumbani, hukuambiwa tembea, kaangalie jamaa, lakini tahadhari. Wapi pa kutembea paangalie. Usende katika mahali pa night club, usende katika mahali pa madisco, usende katika kufuatana na marafiki ya kwamba hawa ni colleagues wangu, hawa ni mabeste wangu, wakakupoteza wakawa ni wabaya. Mwenda katika night club, mwenda katika madisco. Leo mwajua ya kwamba changamoto media ni kitu kibaya. Simu hizi tahadharini jamani, ndugu zangu, na masimu haya ambayo yana maafa mengi na nyinyi mwajua, pornography sites, pornography pictures, na baadhi ya kwamba yani ukiingia katika baadhi ya sehemu ambao kuna mambo ambayo ni mabaya. Huwezi katika kompyuta, just a phone, smartphone, babako ikiwa ankupa itumie vizuri, hasa katika wakati kama huu. Usiitumie kwa kuangalia mambo ambayo ukenda ukajaribu. Leo angalieni, leo jana au juzi incident intokea Mombasa.
Serani Secondary School, watoto wameshikwa wa Kiislamu ni gangsters, wapiga watu mapanga. Kwa nini? Sababu ya usuhuba, sababu ya kwamba friendship, sababu ya kwamba wewe mtoto wa Kiislamu unamaliza form 4 hujajiweka ukajipangia program ya sawa sawa. Rafiki yako ni nani? Utafanya nini wewe vacation kwanza? Jambo la kwanza, nenda katika, angalia katika kusoma dini yako. Jambo la pili, fanya jambo ambalo la maana litakalo yani kuletea wewe natija nzuri, na jiepushe na marafiki ambao ni wabaya. Na haswa ya kwamba nyinyi mwajua Disemba kuna ma holidays, Christmas, New Year, Boxing Day. Katika vijiji kuna kuwa na nini, ngoma, kuna kuwa na madisko, kuna kuwa na kila aina ya balaa. Kama mtoto wa Kiislamu twakupa nasaha mwanafunzi ya kwamba sehemu kama hizo ziepuke. Binti ya Kiislamu, binti ya Kiislamu, dadangu Muislamu, vipi utapanga holiday vacation yako? Kwa kusoma dini yako, kwa kuandamana na kushikamana na marafiki ambao ni wazuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika hili la kuchagua marafiki wazuri. Asema anil mar'i la tas'a, asema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu hufuata mwenendo wa rafiki yake. Kwa hivyo tafuta, yani ya kwamba mtu wa kuandamana naye ni kama mfano aliopigia Mtume, kahamilil misk wa nafikh alkir. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, angalia rafiki ambaye wa kushikamana naye. Rafiki akikwambia leo twende disco, rafiki akakwambia leo nina date na boyfriend wangu nipeleke. Kijana binti wa Kiislamu, tahadhari, mavazi yako ni mavazi ya kiheshima, jiheshimu. Ikiwa ni masala ya ndoa, utamaliza masomo na utaolewa. Usidanganye na mapeni, usidanganye na watu, usidanganye na madereva, usidanganye na manamba, usidanganye na madereva wa pikipiki. Mwishowe atakutia mimba akukimbie, mwishowe atakuharibu akuruke. Utakwenda kwa nani? Mama amkusomesha umsaidie, ushamletea mjukuu wa haramu, faida yake nini binti wa Kiislamu? Huu ni mfano ambao hainatoa. Je, tutakuwa ni wenye kuwaidhika? Ewe binti wa Kiislamu ambaye leo ni mwanafunzi, chunga heshima yako, chunga heshima ya wazazi wako. Tahadhari na marafiki ambao ni wabaya, marafiki ambao ni waovu, marafiki ambao leo hakwambii twende tukasome, hatuambii tufanye revision, hakwambii tufanye mambo ya maana, akwambia kuna yule boyfriend, yule mwanamume kijana akupenda, huyo si rafiki. Na mwisho waangalieni wangapi ambao waliokuwa na mwenendo huu wakapawa nasaha hawakusikia, wamezaa wako majumbani, maisha yao yakaharibika. Wengine waliyadhu billah wamebandikizwa magonjwa ya zinaa, wakafa katika hali ambayo si mzuri. Au hatuwaoni jamani? Allah atuambia katika Qur'an, fa'tabiru ya ulil absar. Wanafunzi tahadharini na media, wanafunzi tahadharini na smartphone. Binti ya kike usiletewe kitu ukaambiwa ni price na mtoto wa kiume na mtu wa bodaboda akakupandisha akakwambia nitakununulia chips, akakwambia nitakununulia hiki, nitakununulia bra. Wewe una mzazi wako, wewe ni msichana wa Kiislamu, usikubali kutezewa. Weka heshima kama Muislamu, weka heshima kama kwa nani? Kwa kuwa muheshimu ndugu yako wa kiume, kwa kumheshimu babako, kwa kumheshimu mamako na wazee wako. Tahadhari dada wa Kiislamu. Leo kuna sigara ambayo ya kisasa imeletwa, mshasoma nyinyi katika media, hawamjasoma. Baadhi ya skuli ambayo ina flavor nzuri ya ina madhara makubwa, watoto wameanza kusukwa nazo. Kwa nini mtoto kama wewe unsoma skuli halafu utoke baada ya kwamba ushamaliza form 4 uangalie future, Kwa nini anapotea? Mwishowe anakwenda jidunga sindano, anakuwa ni mwizi, anakuwa ni dereva bodaboda. Hatupingi, lakini ya kwamba angalia picha wako. Hata kama utakuwa ni dereva wa bodaboda, lakini uwe ni kijana ambao wa Kiislamu, utafuata maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi kama ndugu zenu, sisi kama ni wazee wenu, tuna haki zaidi ya kuwapa guiding and counseling. Guiding and counseling si skuli, ni katika khutbatul Jumaa ndio tuwa guide na tuwapa counseling. Tahadharini jamani, vijana, umri wenu huu ni umri ambao moto. Wasichana, umri wenu ni umri ambao ni moto. Mwamaliza vacation, Allah Allah vacation, holiday vacation, jamani, itumieni vizuri. Hukukatazwa kwenda kumamkua nyanyako, lakini nenda kuamkua kwa njia ya sawa sawa. Usitoke nyumbani saa 2 asubuhi wenda kumwamkua nyanyako ukafika saa 7 au saa 10. Njiani ulikuwa na njia yako, ulikuwa na girlfriend, ulikuwa na boyfriend, mwishowe mutatiana madhara. Wewe leo ukija ukiambiwa umuoe yule ushamtia mimba, huna kazi, waanza kutoka form 4, utamlisha nini? Ndio pale stress, ndio pale unaingia kutumia manake drugs kwa sababu ya stress. Kwa nini yote hayo yatokamana na nini? Ya kwamba hukufuata proper channel, how to use your vacation time, how to use your holidays. Hukutumia njia sawasawa, hukutumia njia ambayo inayopatikana. Na dini ishatufundisha wakati ni kitu cha mwanadamu, ni neema na ni muhimu. Na Waarabu wasema alwaktu kasayf, wakati ni kama upanga, ikiwa hukukata katika njia nzuri utakukata na kukupeleka katika njia mbaya. Ukitahamaka utakuta umfika age ya 40, 45, hujaoa, huna manake maendeleo yoyote. Mwenzako alosikiza nasaha, alosikiza ile counseling alopawa, guidance akaifuata, leo amfaulu. Oe vipi bwana, hebu manake nishikishe bwana, niko taabani. Huyu bwana classmate wangu ndio, mbona huyu ankuwa hivi, yule ankwenda hivi? Jiulize. Na hili ni jambo ambayo waqi liko, liangalieni. Nasaha kwa wanafunzi ambao hivi sasa waelekea katika vacation. Vipi ndugu yangu mwanafunzi utaweza kutumia vacation yako katika njia nzuri na ukimaliza uwe umpata natija? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Jana nilikuwa na Ustaz Salim na mwenzake tukizungumza, na nikimwambia kwamba jaribu kuanzisha program katika vacation ikianza angalau mara 3 kwa wiki, watoto wa kike na kiume waje misikitini wasome Qur'an, wajue namna ya kusali. Wewe wafikiri ikiwa wasali, na mimi I'm sure 60% au 40% ya watoto wa skuli waje swali, lakini suratul Fatiha hajui, tashahhud attahiyatu haijui. Mtoto wa kike yuko katika haidh, amaliza namna inavyotakikaniwa aoge ajisafishe hajui. Ni hatari. Waswali bado hujatahirika, waswali bado katika haidh, haidh mmalizika hujui, wewe waona bado katika haidh, wala kumbe atakaofunge. Hili jizingatie, na utakwenda kuwa masul, kwa sababu ni baligh aqil, wewe ni baligh matuad, utakwenda ulizwa mbele ya Allah. Kwa hivyo tahadharini, na waomba ja kwamba watu waje msikitini, mutaekewa program hii only 2 hours or 3 hours, Kusomesha Qur'an, kusomesha fiqhi, masala ya swala na mengineo. Na inshallah tutawatia moyo iwe every vacation, tena hasa katika Disemba. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu wanafunzi, muko tayari? Nawauliza, muko tayari? Muko tayari kuja katika yani ya kwamba semina kama hii? Jibuni, muko tayari? Haina neno. Ha? Muko tayari? Au niwaulize kizungu, are you ready? Naam, ndio jambo ambalo zuri. Kuna masala jamani ya PlayStations ambayo leo limeingia, ni hatari. Kuna masala ya mabanda ya video na World Cup yaja. Mtoto wa kike tahadhari kwenda katika masehemu kama zile. Najua yako mutakuwa mataka kwenda kuangalia mipira, lakini tahadharini jamani, isende ikawapoteza sala ikapita, wewe angalia mpira kwa kwamba ni quarter final au semi final au wewe ni Brazil au ni timu fulani. Tahadhari, tahadharini jamani, tahadharini kupoteza wakati wenu. Wanafunzi nasaha tawapa wa kike na wa kiume. Upande wa watoto wa kike, jiangalie mavazi, tabia, hijabi yako iweke pale pale. Unapomwona rafiki ambaye hakufai, akwambia vaa top, akwambia vaa jeans, akwambia vaa tight, akwambia vaa mini, huyo hakufai dadangu, mwanangu wa kike hakufai huyo. Tafuta mwenzako ambao ni mzuri, atakupeleka katika njia nzuri, atakupeleka katika mwelekeo anaotaka na kuridhia Mola wako. Insha Allah you will be succeed, utafaulu. Lakini endapo utatafuta marafiki wabaya na kwenda katika video PlayStation na kuanza kuingia katika sites ambazo ni mbaya, pornography sites, basi itakuwa ni hatari kwako. Kwa hivyo nataraji mpaka hapa tutakuwa kwa kadri ya Allah alivyotuwezesha tumeweza yani kutoa nasaha vipi mwanafunzi wa Kiislamu wa skuli atakavyo yani ya kwamba itekeleza, atakavyoipitisha vacation yake wakati huu wa Disemba. Huu ni wajibu wetu. Mimbar kazi yake ni guiding and counseling, ndio kazi ya mimbar. Kwa hivyo ya kwamba leo ndio ikawa kuna umuhimu ya kuja kuambia nyinyi, na hili ni jukumu letu. Twamwambia Allah, ya Rab, leo tumkuja Kisidi, twamkuja kutekeleza jukumu la kuwapa nasaha hawa. Wakipotea wasiseme ya kwamba hatukuwapa nasaha. Nyinyi watoto wa kiume na nyinyi watoto wa kike. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.